Nataka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Asante mama. Mke wangu,
Abe mume wangu.
na jambo nataka nikwambie. Nimefurahishwa sana na shemeji yangu. Kwa muda niliokaa nao mfupi nimeona mwelewa, yuko makini. Sasa nilichofikiria, najua nilikuwa sijakwambia. Nataka nitafutie hata shughuli yoyote anayefanya. Au nimeona niende naye ofisini kule akawa nisaidie kazi za ofisini pale.
Haswa mume wangu. Kuhusu swala la ofisini, ni vizuri ungeenda naye. Kwa sababu hapa nyumbani amekaa tu hana kazi yoyote ya kufanya.
Au unasemaje shemeji? Sawa.
Shemeji.
Naam.
Nashukuru kwa ukarimu wako.
Ndio.
Ila mimi nahisi hizo kazi za ofisini sitoziweza.
Peter. Mimi nafikiri kazi za ofisini zinakufaa. Alafu mume wangu si yupo, atakuelekeza. Mbona rahisi?
Hizi ni kazi za kiume. Nakuomba please usiingilie.
Basi shemeji yangu, nimekuelewa. Tutaendelea kujadiliana zaidi, tuangalie shughuli gani ambayo unaweza kuifanya. Sawa shemeji yangu?
Kuelewa.
Tutajadili, tunataka kujadili kitu. Jamani, mbona hamli chapati?
Nataka mjue, tegeni sikio, nataka
Au mnataka na mimi paka nile? Eh?
Umejuaje?
niwadisie.
Ah. Mimi mzee wa kuzifinya sana hizi, lakini sipendi chapati.
Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho picha nazo nataka upele, tatizo una kiherehere na ukiachwa sa kwa kupiga kama matangazo ya vifo
Halo mke wangu. Niambie mpenzi. Unasema?
unaniliwewe
Ah, pole sana mpenzi. Nakuja mke wangu, nakuja sasa hivi. Sawa?
Tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio.
Pole sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Sasa bwana, kama tulivyoelekezwa na madaktari, hakikisha unakunywa dawa kwa muda uliopangiwa.
Nimekuelewa, ila dawa chungu.
Itakusaidia, hivyo vitu vitakusaidia kwa sababu madaktari wamesema unywe hivyo na ndio tiba yako hiyo. Usisahau kunywa maji shemeji yangu. Mungu atakusaidia, utapona tu.
Mume wangu, hapo kwenye dawa nitamsimamia mimi mwenyewe, lazima anywe dawa.
Na chakula ule, maji kunywa kwa wingi shemeji yangu.
Hapo kwenye chakula sasa mume wangu. Mvivu huyu kula.
Unahitaji kula nini shemeji yangu?
Nataka nipate baga, kuku, pizza, sausage. Yaani shemeji, Nataka vitu vitamu vitamu.
Ni kweli.
Sipendi vichungu mimi.
Nisikilize kwa makini shemeji yangu.
Naam.
Dada yako ni wangu na wewe ni wangu. Sawa, umepata. Takupatia akuletee dada yako ule ili upone, tuwe pamoja shemeji yangu. Na ujisikie kama uko nyumbani kama nilivyokuambia wakati ule. Cha msingi unywe dawa kwa wingi inavyotakiwa na maji kwa wingi, sawa? Haina neno. Sasa mke wangu, nimehangaika hangaika kidogo, nimepata taki kilichopo.
Ndiyo mume wangu.
Hebu jaribu kumtafutia kakakuku ka kienyeji kipande na nini ale shemeji yangu, vipilipili kidogo na vindimu viweze kumchachua mdomo wake. Sawa shemeji yangu?
10,000. Wewe nawe upunguze kudeka.
Na
Unadeka sana. Na ushukuru Mungu umempata shemeji mzuri kama huyo. Yeye anakupa 10,000.
kabisa.
Nikakununulie hizo baga jamani nyie.
Usijali, usijali shemeji yangu, utapona tu.
Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Please.
Nakunywa yangu na nakunywa yako. Thank you. Nakunyeshe.
Oh, so sweet.
Kipi kinachowachekesha?
Ah.
Mume wangu. Amna, kuna taarifa tu nzuri nimezipata kutoka huko nyumbani.
Yeah.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Ah.
Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea. Sijui kanifanya nini, ila anachona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea majukumu.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea. Sijui kanifanya nini, ila karibia kufa
Habari yako? Naona msongo wa mawazo.
usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu,
Ndiyo maisha, ila kukutana na wewe
toshi ananiongezea.
imeniongezea furaha.
Nasema nawe moyo, najua nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea.
Nyumba hii ilikuwa kimya sana.
Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea.
Nataka uwe sehemu ya maisha yangu.
Sijui Nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea, nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Peter,
Naam.
nina mpango wa kumtoa Mr. John.
Si kumtoa tu, inatakiwa na mali zake tubaki nazo, yaani atoke bila kitu. Hilo unalionaje dada?
Nani dada yako sasa? Nani dada yako nakuuliza?
I'm sorry, samani mpenzi, usikasirike. Ah, Chaz baby. Oh, usikasirike baby.
Sawa. Sikujua kama una akili kiasi hicho.
Ah, wala usijali, nitafanya lolote kwa ajili yako. Natumia akili yangu kukufurahisha wewe. I love you. I love you so much.
I love you too.
Nataka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Bora hata nilivyokuona. Habari yako John?
Salama. Habari ya saizi?
Salama. Yaani huko nilikotoka huko nilioyakuta. Hey. Mie kwanza ncheki. Nimemkuta Nancy na Peter wako kwenye malavidavi, yaani mahabuba, unajua?
Wangu huyu.
Yaani kuwa makini kama ile siku nilivyokuambia uwe makini.
Asante kwa taarifa ulionipa. Talifanyia kazi.
Aya, kwa heri.
Nishatoka nyufa nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.
Wakolo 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 sanzi matile pwani kwa jumbe kulipondo kulabili sanzala wakolo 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 sanzi matile pwani kwa jumbe kulipondo kulabili sanzala. Mama, kaka yangu, mizimu imekataa kumuua huyu mtu.
Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie. Simetaka mjue, tegeni sikio, nataka niwadisie. Bila shaka mjue yaliyo kilio, huenda mnisaidie.